إني أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فإن تقوى الله قريب من المحسنين. يقول عز وجل في محكم كتابه تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. إخوة الإيمان، أحبتي في الله, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni shukurani kubwa ya kuregesha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ambayo kwamba Allah Tabaraka wa Ta'ala ameweza kutujalia kama Waislamu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, neema za Allah ni nyingi wala hazina idadi. Miongoni mwa neema, neematul iman wa neematul Islam. Allah katujalia sisi kwamba ni katujalia katika Uislamu na akatujalia ni wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, na neema ambazo kwamba za dhahir na neema ambazo kwamba ni za siri zinazoonekana na zisizoonekana. Kwa hiyo yapasa kama sisi Waislamu tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi kulli halin, fi kulli waqtin wa hin. Kwa namna hiyo ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tumemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la in shakartum la azidannakum, takapokunishukuru mimi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la azidannakum, nitawazidishieni. Kwa hiyo si khiari, bali ni lazima kuregesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uhai aliyotupatia, kwa afya, kwa mambo mengi. Napasa sisi kama Waislamu tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kutuzidishia katika neema zake mbalimbali. Ahibati fillah, kwanza kabisa nahusia nafsi yangu na kuhusieni nafsi zenu kwa ajili ya takwa yake Allah tabaraka taala, inna lilmuttaqina mafaza, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na baada kwamba tunamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa takwa yake, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ushahidi kamili anasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika ya wale ambao ni wacha Mungu wamekwenda kufaulu. Sa neema ambayo kwamba ama katika jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kutujalia sisi tufanye nini? Tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na baada kwamba tunamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amekwenda kutuwekea zawadi, inna lilmuttaqina mafaza, hakika ya wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika takwa yake wamekwenda kufaulu. Ahibati fillah, ama maudhui ya leo katika kupekua pekua kwangu na udhaifu wangu wa elimu, nimekwenda kupekua mada fulani Ambayo mada kama hii ndio inafanya watu wamekwenda kubughdiana, kukasirikiana, kuwekeana muhasama, kuwekeana chuki, na wengine wakawa ni wenye kupigana vita mbalimbali. Mada kichwa chake kinasema amradul qulub wal hasad. Amradul qulub wal hasad. Heri mtu achukue kisu akuue kwa mara moja kuliko mtu akuhusudu. Husda ni sumu inakumaliza polepole. Husda ni kama sumu inakumaliza taratibu tu, na zinakuja kwa njia nyingi sana. Husda kwa njia tofauti tofauti. Mwingine anaweza akakuhusudu wazi, mwingine anaweza akakuhusudu ndani ya roho yake, mwingine anaweza akakuhusudu akiwa yuko peke yake, mwingine anaweza akakuhusudu akiwa yuko na wenzake. Maradhi haya ndio maradhi ambayo kwamba yapo katika umma, katika ulimwengu huu wa leo. Ilikuwa katika zama zilizopita watu wanahusudiana kwa mambo ya kheri. Huyu anatoa sadaka na mimi wacha nitoe sadaka. Huyu anajenga msikiti na mimi wacha nijenge msikiti. Huyu anajenga madrasa na mimi wacha nijenge madrasa. Huyu ameoa wake wawili na mimi ngoja nioe wake watatu. Husda katika mambo ya kheri, katika ahlu zamani. Wale watu wa zamani walikuwa wanahusudiana katika mambo ya kheri, wala usikii mtu anawateta na mwenzake wala kubishana na mwenzake. Lakini leo imekuwa bilaks, kinyume chake. Unamwona mwenzako wazi kabisa, biashara yake alianza ya chini, Allah akamuinua akamuinua mpaka kufikia amefungua duka, mpaka kufikia yeye sasa ni mtu wa kusupply mali kila maduka. Wewe ukaona huyu amepatapata vipi imani? Afadhali angefilisika tu. Husda, hupendi mwenzako kuendelea, na ni kila sehemu, kila upande, si mashehe, si mashule, si katika maserikalini, si katika makampuni, si katika familia, si katika yani kila sehemu watu wanahusudiana, ambayo ndio maradhi yaliyopo. Hakuna kitu chengine. Unaweza ukaugua maradhi yakapata dawa, yakapata tiba yake, yakaweza kupona kabisa, lakini maradhi ya husda, je, utayatibu kwa njia gani? Na hauyaoni? Huyaoni. La utakwenda kufanywa vipimo vyote sipitali, tena zile sipitali zilizobobea katika vipimo vyao vyote, havina urongo, havina udanganyifu ndani yake. Nenda ukapimwe, umwambie daktari, nataka unipime mimi na maradhi ya husda, nipime niyaone. Hautayaona. Maradhi yale yale yanakumaliza wewe, yanamaliza familia yako, yanamaliza watoto wako, yanamaliza mali yako. Husda.
Tazama mtu anagonjeka, maradhi hayamwishi, misukosuko hayamwishi, balaa, kugombana, ugomvi, husda hiyo. Kwa hiyo ni katika maradhi ambayo kwamba yapo. Leo tunaweza kwamba watu wanakuja msikitini, tunaswali kwa pamoja kwa jamaa, inshallah imamu anasoma vizuri, lakini kumbe kati yetu wengine tunamhusudu imamu, wengine tunamhusudu khatibu, wengine tunamhusudu hata yule ambaye kwamba ni msimamizi wa msikiti. Husda. Umebahatika kwenye kampuni ukapandishwa cheo ukawa ndio manager sasa, walioko chini yako wanakupigia husda. Jirani yako amesikia umepandishwa cheo, husda. Ndugu yako amesikia wewe umepandishwa cheo, husda. Kesho kutwa umepewa visa ya kwenda London ama Amerika, husda. Ikhwatul iman, tutaendelea wapi kama sisi Waislamu? Mwenzako amejifanyia bidii, amefanya bidii yake, akatulia, akamakinika kwenye kazi yake, mpaka yule anayemuona aliyemwajiri ile kazi anaona huyu ndio yafaa kupandishwa cheo, anapandishwa cheo. Wewe unaona hapana, huyu amekwenda kwa mganga, huyu amekwenda kwa ndumba, huyu amekwenda kwa ramli, kwa sababu hajapandishwa nini cheo. Kumbe ni bidii yake tu na kuswali kwake na kuomba kwake dua, Mwenyezi Mungu akamfungulia. Husda ndio maradhi ambayo kwamba yanatumaliza kama Uislamu. Leo ni nchi ngapi za Kiislamu zimekwenda kutiwa husda, zimekwenda kutafarukiana? Leo ni majumba mangapi ya Kiislamu pamba kwa moto? Leo ni vijana wangapi wa Kiislamu wanakusudiana? Leo ni walimu wangapi wa shuleni wanakusudiana wao kwa wao, mashekhe wao kwa wao, maimamu wao kwa wao? Hakuna kupendana, hakuna kujaliana, hakuna kusikitikiana. Ni maradhi ambayo kwamba yapo. Wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kufanyiwa vituko vya sihri, kufanyiwa vituko vya nini? Vya sihri. Kateremshwa dawa, kaja kaambiwa soma hivi, soma vile, itaisha. Ikaishia. Leo tutafanya mengi na mengi, lakini kwa sababu hizi ni husda, na dawa zake ni nini? Dawa zake ni zipi? Je, tutafute tembe tumeze tuondoshe husda? Je, tutafute miti shamba tuje tuchemshe tuondoshe husda? Je, tufanye nini? Husda haiondoki isipokuwa kwa tiba ya Qur'an, kujitibu kupitia Qur'an. Hakuna kitu kibaya, hakuna kitu cha hatari. Heri upanga utapigwa nao utakufa, heri kisu utadungwa utakufa, Lakini hakuna kitu ambacho kwamba ni cha hatari kinakumaliza kwa njia taratibu tu kama husda. Ikhwatul iman, wapata faida gani unapomhusudu ndugu yako Muislamu? Wapata faida gani? Je, yaingiza kwenye akaunti yako? Je, ukifika jioni unakwenda kuzihesabu? Je, umejenga ghorofa kwa sababu ya husda? Je, umenunua shamba kwa sababu ya husda? Umenunua gari kwa sababu ya husda? Umeongeza wake wangapi kwa sababu ya husda? Umelisha maskini wangapi kwa sababu ya husda? Hakuna faida isipokuwa ni hasara tu, isipokuwa ni hasara, ni dhambi unaipata, dhambi ambayo kwamba ikupeleke wewe kwenda kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu fulani kaendelea na mimi sitaki aendelee, fulani kaongokewa na mimi sitaki aongokewe, fulani kapata wafadhili na mimi sitaki wapate wafadhili. Hadha huwa amradu qulub alhasad. Katika riwaya unaambiwa alhasad taakulu alhasanat kama taakulu an-naru alhatab. Husda vile vile inakula mema yako. Unapomhusudu mwenzako, kumbuka unajisababishia mema yako pia kuliwa, na ndio utakuwa ni katika wale ambao kwamba miongoni watakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wataanza kuhesabiwa hisabu zao tofauti tofauti. Utaingia katika grupu la muflis. Muflis, ulimfilisisha mwenzako duniani, Allah atakufilisisha akhira. Ulimsababishia mwenzako duniani akapoteza mali yake, Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ndio sababu na wewe kwenda kupoteza hasanati zako. Waliyadhu billahi min dhalik. Kama ile misemo ya Kiswahili inayotuambia unacheka nao na wabaya ni hao hao. Leo nafungua meno yako, kumbe mwenzako ana meno ya simba, anataka kukutafuna. Mwenzako ana meno ya simba ameaficha, ana kucha za mbwa mwitu, ana vazi la mbwa mwitu amejificha. Ukimpatia mgongo tayari anakuhusudu. Umeketi na wenzako, sema yule mimi hata alikuwa sitaki kabisa hata afungukiwe maisha yake. Nashangaa, sijui hata amekwenda kwa mti gani, sijui amekwenda kwa mzimu gani. Husda. Mwingine anaketi kwa nafsi yake tu, anasikia uchungu, kwa nini huyu, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Kwa nini kafanikiwa? Kwa nini biashara yake endelea? Kwa nini huyu yuko hivi na hivi? Kwa nini? Husda. Kuna sababu nyingine. Kumhusudu mwenzako.